Mlamba Kurasa ndani ya Morning Magic asubuhi hii.
Juni 11 mwaka 2020 limeandika hapa habari inasema CCM yazidi kunoga, kamati kuu yaridhishwa na kasi ya maandalizi kuelekea uchaguzi mkuu, yaagiza ratiba ya mchakato wa kuwapata wagombea kuwekwa hadharani. Pia yatoa pongezi kwa JPM serikali kutokana na ushindi dhidi ya corona.
Yeah.
Sawa bwana. Sasa habari picha Uhuru hapa inaonyesha hapa mwenyekiti wa CCM Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli akiongoza kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya chama Chamwino mkoani Dodoma jana. Jana sababu aliketi kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya chama, wazee wakajadili jambo. Sasa habari picha hiyo pia iko gazeti ya Jamvi la Habari kurasa mbele kabisa hapa ikionyesha mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Rais Dr. John Pombe Magufuli akicheza wimbo wa hamasa ya maendeleo pamoja na wajumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Chamwino mkoani Dodoma jana.
Yeah.
Habari hiyo iko magazeti yote. Kamata gazeti la Habari Leo kurasa wa kwanza kabisa, picha ni hiyo hiyo ikionyesha mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli akicheza wimbo wa hamasa pamoja na wajumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa Chama cha Mapinduzi kabla ya kuanza kwa kikao hicho Chamwino Dodoma jana. Kutoka kulia ni kulia kwake ni makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar na rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein, makamu wa rais Samia Suluhu Hassan, waziri mkuu Kassim Majaliwa na viongozi wengine. Pichani hapa namuona Dr. Bashir Ali Kakurwa akijiacha.
Dokta.
Ni moja kati ya vikao vya mwanzo kabisa kuelekea kwenye mchakato. Unajua mwaka wa uchaguzi, basi vikao hivi inakuwepo mara kwa mara, lakini hamu nilionayo mimi ni sawa na hamu walionayo wanaotusikiliza, na imekuwepo siku zote hivyo. Watu huwa wanataka kufahamu wameongea nini, ila hatuwezi kujua.
Yatoka, unajua ndio maana hiyo inaitwa vikao vya ndani. Ya. Na ndio maana kuna baraza la mawaziri. Yatokanayo na mule sasa itategemea kama kuna ulazima wa wananchi kuyafahamu. Labda kuna jambo okay, mtu ataarifa kuna kikao kiliketi 1 2 3 tulazimia 1 2 3 ndio hivyo. Lakini hiki na hiki ni vikao vyao vya ndani.
Kwa hiyo endeleeni kubaki na hamu zenu.
Lakini kuna nini?
Kuna nini vichwa vya habari vipo, kwa sababu kama moja amesema mchakato wa ratiba ya mchakato wa uchaguzi
Kuna vichwa vya habari
Inawezekana miongoni mwa ajenda labda inawezekana ikawa ni hiyo.
tolewe mapema ya chama. Amesema imesemwa.
Ya. Okay.
Kwa hiyo ndio hivyo, unaweza ukavijua vitatu viwili afu mwenyewe ukajiongeza.
tatu viwili.
Mkalisha, mnaita mnakulisha story. Mkatengeneza na mabaki ground huko.
Lakini pia kwa sababu tunaelekea uchaguzi mkuu, inawezekana ni kama mmoja kati ya mambo ambayo yalikuwa yanajadiliwa jana.
Of course.
Lazima ndio wakati wenyewe.
Of course. Inawezekana hata leo kwa sababu pia bunge lapitisha bajeti yake kwa Afrika Mashariki nchi zote leo, si ndio? Kwa hiyo inawezekana ikawa na hiyo ipo ikawa pia mlabda imegusia gusia kwa sababu wanasema kutoka 5% ya fedha ambazo zinatengwa na Benki ya Dunia zimepunguzwa mpaka 1%, lakini hiyo yote ni kutokana na kuathiriwa kwa kiasi kikubwa na ugonjwa huu wa corona.
Yep. Kwa sababu pia jana mpokea rasimu ya ilani pamoja na ya sera kwenye ndani ya chama.
Okay. Majira liko hapa na Majira limeandika linasema CCM yaridhika maandalizi kuelekea uchaguzi mkuu. Lakini habari nyingine pia Majira limeandika linasema NEMC wanaowekeza kando ya fukwe wapate kwanza historia ya maeneo. Sawa bana, Tumekuwa watu wanawekeza kando kando ya mito. Alafu mwisho wa siku mvua zikija unasikia mbona maji hayapitagi huku, imekuwaje msimu huu? Kumbe historia ukirudisha nyuma ile eneo baada ya miaka kadhaa maji huwa yanajaa, yanapasua kingo na yanasababisha madhara.
Njia ya maji siku zote maji hayasahau njia yake, kama vile ilivyokuwa mnyama asahau. Kuna njia pia za wanyama unajua eh?
Tembo ana njia zake hata baada ya miaka 50 atarejea.
Yaani atarudi kwenye njia yake. Ulishaonaga Jumanji?
Eh?
Jumanji.
Yeah.
Ndo nani hao?
Kuna limchezo fulani hivi la wanyamanyama lile dude dude moja linatisha hivi.
Jumanji kuna movie moja hivi, mchezo unacheza hivi. Watu ni mchezo fulani hivi
Nitakuletea.
Za watoto batani hizo.
ni movie. Kwa hiyo
Sio sisi Uswahilini hiyo.
Na wewe nayo.
nyama ikiwemo, maji yakiwemo, hayasahau njia yake.
Hiyo tunaga.
Wewe sema tu haya mwalimu mwaka 60 huko Ishawahi kutokea kifuni pale mvua zile waliziita za El Nino, lakini zilivyorudi watu, hizi mvua bwana, ameni, hizi mvua haziwezi kurudi tena hizi. Mbona sijawahi kutokea tangu mwaka 60 huko. Sasa zimerudi tena.
Yes, ndo kama ile mvua ambayo ilinyesha mwaka jana. Watu sehemu moja iko Handeni Tanga. Walikuwa wanasema, mbona mvua haijawahi kuionekana hii? Haijawahi kuiona.
Sasa ipo.
Babu akasema hii mvua ilinyesha mwaka 53 kwenda 54 mwezi wa 3, mwezi wa 12 mwishoni.
Umeona? Alafu sasa ikarudi sasa mwaka hii.
Hapo imerudi tena mwaka jana.
Kwa umeona maji ya sahau mkondo wake yatarudi tu.
Kabisa. Sasa tukiachana habari hiyo, habari nyingine ambayo imeandikwa kwenye magazeti yote hapa ni kuhusiana na bajeti kuu leo. Gazeti la Habari Leo limeandika sasa bajeti ya 5 ya JPM kusomwa leo. Unaandika hapa vitu ambavyo wanasema ni vipaumbele, kuna elimu bila malipo, kuna SGR, hospitali, watumishi, umeme, uchaguzi na viwanda. Habari hii imegusiwa kwenye magazeti yote. Mwananchi liko hapa limeandika sema matumaini ya wananchi bajeti ya serikali, wataka nafuu ya kodi, mashauri mkakati wa kukabiliana na corona. Sasa bajeti kuu wenyewe wameweka picha hapa ikionyesha Wizara ya Afya ni bilioni 900.08. Wizara ya Elimu ni bilioni 706.8, Wizara ya Fedha trilioni 12.39, Wizara ya Kilimo bilioni 202.5, Wizara ya Viwanda bilioni 81.3.
Yeah.
Okay.
Hiyo ni kuhusiana na bajeti kuu.
Bajeti kuu ambayo ni ya mwisho wa awamu hii ina mengi ya kuyatazama, lakini pia ina historia yake. Ni kati ya wizara ambazo zimewahi kusomewa bajeti kwa miaka hiyo, miaka mitano sasa, sio? Mengi yameweka historia. Mawaziri ambao wamedumu kwa kusomewa bajeti zao wizara zao muda wote ni wapo kama sita tu, sio? Ambao wamedumu kwa wizara hiyo hiyo mpaka miaka mitano imeisha.
Imepita. Kwa kuwakumbuka kama sita Na haraka haraka.
Ukihesabu kama sita tu kati ya baraza lake la mawaziri. Mheshimiwa haraka haraka, Ummy Mwalimu kwani alishang'oka? Siko pale pale tangu amechukuliwa.
Wa kwanza waziri wa ardhi, waziri wa elimu,
Profesa Ndalichako tangu ameingia mpaka anamaliza.
waziri wa fedha,
Waziri wa fedha mwenyewe Dr.
nani mwingine?
Philip Mpango.
Mpango. Twende kama sita tu. Wengine wote wamehamishwa, wengine wameondolewa.
Nani mwingine?
Lukuvi alitoka au pale pale?
Lukuvi naye hakuwahi kutoka mwanzo mwisho anamaliza.
Hivi ndo waziri wa ardhi kutoka.
Mwinyi kule mambo
Dr. Mwinyi umeona huyu anaweka historia hiyo mwanzo mwisho.
Ulinzi. Wale badilisha badilisha Kigwa
Kigwa.
Kubadilishwa na kuondoka.
akatoka. Kigwa ngasabadilishwa.
Alikuwa afya yeye mara kwanza.
Huyo kabadilishwa.
Alikuwa naibu waziri wa afya akapelekwa kule ndo kavaa kofia ya maliasili na utalii sasa.
Waliodumu kama sita hivi kwa hesabu mawaziri ambao wameweka
Kabla ya kwake alikuwa nani?
Kabla ya kwake alikuwa nani huyu alikwenda upande wa pili?
wamebadilishwa Kingongala, lakini walioweka historia kusomewa bajeti zao kwa miaka hiyo mitano ni hao mawaziri watano.
Naam.
Wengine wote wamebadilishwa ama wamehamishwa ama wameondolewa. Umeshanisoma eh? Kwa hao ukihesabu Mheshimiwa Ummy Mwalimu, Profesa Ndalichako, Waziri Lukuvi wa Ardhi, mama umeshanisoma eh?
Sawa sawa.
Mwezi sio hesabu mwenyewe.
Ni wote tumehesabu hapa.
Hao
Au kwanza kuhesabia upya, tunaanza Lukuvi wa kwanza, waziri
Lukuvi wa kwanza,
Kwani magazeti yameisha?
Lukuvi.
Profesa Ndalichako, Mama Ummy Mwalimu za afya,
Wa pili, wa tatu.
nani tena twende.
Nani mwingine? Orest
Umwinyi.
Waziri Mpango, Philip Mpango, waziri wa fedha ambao ndio leo anasoma bajeti ya wizara ya wizara.
Mwinyi, waziri Mpango
TAMISEMI,
Alafu
Mwinyi,
Jafo.
Jafo alihamishwa.
waziri Mwinyi.
Waziri Mwinyi wa ulinzi, waziri wa ulinzi, bado mmoja ambaye amedumu.
Amehamishwa lakini amepandishwa, si ndio? Okay.
Yaani ameshiriki kwenye wizara yake kusoma bajeti wizara yake awamu miaka mitano.
Miaka mitano mfululizo.
Rekodi hiyo nakusomea kwenye bajeti.
Atakuwa ni waziri wa elimu nadhani.
Bado mmoja hapo.
Joyce Ndalichako.
Yupo Talichako shatajwa.
Nishamtaja, bado mmoja. Bado mmoja.
Tutakumbuka baadaye ya tuame hapo.
Tutakumbuka baadaye.
Muendele.
Sasa Habari Leo limeandika, anasema bunge lapitisha muswada kinga viongozi wakuu, lakini Dr. Abasi aonya vyombo vya habari vya magharibi. Nakumbushwa hapa pia jinsi ya kujikinga na janga la corona. Kwanza, vaa barakoa, usiguse macho, pua wala mdomo. Epuka safari zisizo za lazima, fuatilia taarifa za habari, nawa mikono kwa maji tiririka, usisalimiane kwa mikono na mengine pia ambayo umekuwa mkisisitizwa.
Hiyo vyombo vya habari daktari anasema.
Aonya vyombo vya habari vya magharibi.
Vimefanya.
Kimataifa. Sijana kuna niliona bango jana. Si lile bango lile la ukweli lile? Eti arrest wa kimataifa. Lile bango la nani?
Lipi
Linasemaje?
Lile bango la nani la Dodoma la nani Farudume.
litaje, nitakulinda.
Kuna bango jana limetoka la Farudume, lakini lile kimataifa zaidi.
Taja nitakulinda.
Sasa liseme
Lipi sasa tuambie. Wewe umeliona?
Maana yake inawezekana uliona, si hatujaona. Hebu tusaidie.
Ya, ndio maana nasema kuna bango nimeona linatembea kwenye mitandao ya kijamii. Bango lile kuhusiana na chanzo, yani chanzo la hilo bango ni Farujoni.
Sasa Farujoni yupi?
Farujoni mnyama, Farujoni mtu.
Kwa sababu kuna Farujoni Joni pia kitoti ile.
Farujoni.
Kinywaji.
Sasa hilo bango limekuja linaionya Tanzania.
Kuhusiana na Farujoni.
Hamjaliona?
Juu
Farujoni kafanyaje?
Ah, twende.
ya matumizi ya Farujoni hapo.
Sasa usiogope hiyo, sema.
Sasa
Wewe no, kama haijatoka.
Sema. Sio onyo.
okay, sawa.
Wameitaka, sio onyo.
Majira liko hapa limeandika, nasema wabunge 69 Chadema kuhojiwa na TAKUKURU ni kuhusiana na matumizi ya fedha zilizolalamikiwa na baadhi ya wabunge. Mahojiano kuanza leo kukamilika ndani ya wiki moja. Habari nyingine pia hapa ambayo Mkambala inakuhusu sana ni kuhusiana na bangi.
Bangi. We, kwa nini anusu mimi?
Bangi. Ha?
Hebu tafadhali bwana.
Bana,
Bangi mimi navuta au bangi nini?
kwa sababu wewe ni mdau kwa namna moja ama nyingine ufuatiliaji wa habari mbalimbali, na umekuwa bangi ukizungumza vizuri mara kadhaa.
Mdau wa nini? Hapo sawa Hebu tafadhali. Asema.
Bwana, Majira limeandika anasema kilimo cha bangi ruksa kwa ajili ya kisayansi.
Aha.
Hiyo sawa.
Ndio.
Sio dhambi hiyo.
Na sheria zipo, kwani nafikiri hakuna shida? Tabu nyewe wanazengwe, mnataka nyewe bangi ile mtumie mruhusiwe, ndio tabu.
Kwa matumizi yenu vijana.
Lakini kwa matumizi ya kawaida, lakini sheria ipo.
Sasa mwananchi
Wewe ukilima kwa sababu ya kitafiti, ukilima kwa sababu ya madawa, yani kwa maana ya dawa, matumizi ya dawa, sheria inaruhusu, ipo. Sio na aina ya bangi hiyo unaolima, sio hilo toleo hilo, ni aina yake.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza Mkambala. Wapi panaruhusiwa kulima bangi ya dawa?
Sheria ipo inaruhusu.
Bado haijapitishwa Mkambala.
Wapi?
Sheria ipo.
Sio Tanzania.
Sheria ipo.
Ngoja, unadhani wewe ulikuwa Uganda wakati wa likizo?
Haijapitishwa.
Uganda.
Hebu tuache kwanza.
Kamishna wa tiba na kinga, mamlaka ya kuzuia na kupambana na dawa za kulevya nchini, Dr. Peter Mfisi alizungumza na waandishi wa habari. Sawa bana. Akasema sheria ipo na inampa mamlaka ya kamishna wa dawa za kulevya kwamba aruhusu kilimo cha bangi kwa ajili ya matumizi ya wanaolima kwa matumizi ya dawa au utafiti, lakini si vinginevyo, ila watu hawaendi kuchukua kibali kwa sababu wana matumizi yao tofauti na kawaida.
Haya sasa. Hiyo. Sasa sio watu wana nia nyingine.
Ngoja kwanza.
Kwa hiyo kumbe kibali lazima.
Kibali kipo ila watu
Sheria ipo inakuruhusu hiyo.
Sasa hapo nimeelewa. Kama kibali lazima.
Sio akili, si bangi yenyewe na kuongezeeni. Bangi yenyewe sio ile bangi yenu ile mnakaa pale vijiweni, Mungu nisaidie, si niende Ulaya, si bangi.
Msokoto mkubwa mdogo.
Sio hiyo bangi hiyo. Bangi ni bangue, si niwe kama Magufuli, si bangi. Sio bangi hiyo.
Unataka bangi kufanyeje?
Hiyo bangi kwa ajili ya utafiti, bangi kwa ajili ya dawa na species, yani zile aina yani tuseme sio kila mua unatoa sukari.
Sample.
Sio kila mua unatoa sukari.
Na.
Kuna mua mwingine wa kula, mua mwingine wa sukari. Umeshanielewa? Na aina hiyo tofauti.
Unajua kuna kwa tu.
Na bangi hiyo inayokuambia aina hiyo ipo tofauti.
Ndio maana mwanzo nikasema Mkambala tuambie vizuri sana bangi kwa sababu bangi unaijua vizuri.
Ndio.
Unaijua wewe.
Kwa sasa bangi ambayo inaruhusiwa ni ipi? Ile unayotumia
Ni aina yake inayotumia. Wewe hebu tafadhali. Wewe utakushaongea kinatumia.
ni ipi sasa hiyo
Ndio nakwambia aina yake species ile ya aina ya bangi ndio hiyo ambayo hata kulima kwake lazima ulime kwenye greenhouse. Sio ile umelima tunajiotea pale hata chooni. Maana bangi yako kwako unatoka hadi chooni kule. Unalima kwenye greenhouse ambayo ile uchafushaji wake hautakiwi ingiliane na chafu nini pollen, unafahamu mambo ya uchafushaji Isiingiliane na kitu chochote, ndio maana inawekwa kwenye greenhouse.
Uchafushaji na ujui, uchafushaji wa bangi si hujui.
Mmea si unachafusha, si mdudu ndo anachafusha, sio? Wewe hujui nyuki ana kazi yake. Umeshanielewa? Na wadudu wengine. Kwa hiyo kuzuia isiingiliane na kitu kingine na inapiwa isiwe kuna contamination yoyote ya ile hiyo bangi eneo unasema. Kwa hiyo sio bangi ya kichezo chezo. Kwa hiyo kama una hela huwezi kuilima. Ile bangi yako ya chooni kule huwezi.
Kwa sababu kama watu hawaendi kuchukua kibali kwa sababu wanatumia sivyo ndivyo.
No, ni gharama kwa sababu hiyo wengi wanataka wazungu na watu wengine. Umeshanielewa?
Bwana sawa, kuhusiana na Rais Pierre Nkurunziza, habari leo limeandika hapa anasema Magufuli wenzake wamlilia Nkurunziza.
Naam.
Na taarifa zake za anazikwa lini zimetoka?
No, ni bado kuna mchakato mrefu na tulikuwa pamoja tunasikiliza. Ni mchakato mrefu kwa sababu mpaka sasa hivi bado kwanza mrithi bado hajajulikana ni nani.
Katiba inasema kama tulivyozungumza jana ni spika, lakini kuna wengine wanakosema ni makamu, lakini wao kama wao bado kuna kikao leo ambacho kitafanyika, kuna mkutano rasmi utafanyika ambapo sasa huo mkutano ndio utakwenda kujadili atazikwa lini, atazikwa wapi, nani atachukua nafasi mpaka pale Evariste atakapokuja kula kiapo. Lakini pia kuna stories zingine pia kwamba mama katika ile familia ya marehemu kuna mama sijui kuna dada sijui kuna nani, wengine wagonjwa, mwingine mama amefariki, lakini katika taarifa ambazo za kimitandao zaidi.
Tulisikia wana ambazo sio rasmi.
Kwa hiyo kikao hiki ambacho kitafanyika hii leo tutakuja kujua yote, atazikwa lini, saa ngapi, wapi, nani atakaa mpaka pale atapokuja kula kiapo rais mteule.
Tutaichakata, lakini kuna changamoto moja. Changamoto ilikuwepo pamoja na baraza la leo litazungumza kutoa nini na ratiba ya mazishi, pia kutaja utaratibu wa kushika hatamu kabla kwa kipindi hiki cha kifupi utakuwa lini. Kwa hiyo iliyokuwepo pamoja na katiba kusema hivyo, lakini sasa imeficha hatua zingine ambazo zimetokea kama sasa. Hiyo ile katiba inasema akiwa yupo hai.
Kwani amefariki akiwa bado yuko madarakani.
Alikuwa bado ana nani?
Sawa, hiyo ikae sawa hiyo.
Sasa changamoto kuwepo, kashachaguliwa mwingine bado kuthibitishwa. Ile kuwepo kama uchaguzi haujafanyika. Ule wakati kwenda kuchaguzi ndio mtu ashike.
Sasa kwa watu wengi mnataka mfanye nini nyinyi?
Ndio tunasubiri baraza la mawaziri waseme.
Na ndio kila nchi ina sheria zake na taratibu zake. Nelson Munema.
Bana, kabla ya kulamba kurasa hapa katika michezo, magazeti yote yanaonyesha hapa undani wa Molinga kuachwa, lakini pia ikionyesha kocha wa timu ya Yanga akiwa na mkewe wakiwasili Dar es Salaam kwa ajili ya kujiunga na kikosi hicho.
Basi tukushukuru
Nani?
Huyo huyo kocha wa Yanga huyo.
Nelson.
Ah, kasharudi.
Tayari.
Saa 1 kamili ni taarifa ya habari na Beatrice
Certificate anayo.
Anacho
Eric Mwaijulo.
Cheti.
Asante sana.
anacho.
Lamba Kurasa ndani ya Morning Magic asubuhi hii.